Mwito huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Songwe Jabir Makame wakati wa ziara ya kikazi wilayani Ileje, ambapo amesisitiza kuwa serikali hutumia fedha nyingi kujenga na kuboresha miundombinu hiyo kwa manufaa ya wananchi.
Haya maendeleo ambayo tumeyapata ni lazima tuyalinde, tuhakikishe kwamba tunalinda miundombinu ambayo serikali imewekeza. Ikiwa miundombinu ya maji, tuhakikishe kwamba tunaitumia vizuri, tunailinda. Miundombinu ya madarasa, vituo vya afya, zahanati pamoja na miundombinu mingine yote kwenye sekta zingine zote za huduma za kijamii, kwenye sekta za utawala bora pamoja na sekta zingine zote. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunaitunza miundombinu hiyo ili iendelee kutunufaisha sisi, lakini iendelee kunufaisha na kizazi kinachokuja. Ninajua kwamba ziko changamoto kwa sababu maendeleo ni hatua.
Katika hatua nyingine, Makame amesema kuwa vipo vitendo vya mimba za utotoni, akibainisha kuwa mkoa wa Songwe unaongoza kwa idadi kubwa ya mimba hizo, jambo linalozorotesha maendeleo ya watoto wa kike.
Mkoa wetu wa Songwe, miongoni mwa changamoto ambazo zinatukabili ni changamoto za mimba za utotoni, jambo ambalo linarudisha nyuma maendeleo ya watoto wetu. Kwa ni waombe wazazi tuwasimamie watoto wetu, lakini niombe jamii kwa ujumla wake, niombe viongozi, twendeni tuchukue hatua za kuweza kukabiliana na changamoto za mimba za utotoni, tuwaache watoto wetu wasome na tuchukue hatua madhubuti pale changamoto hizo zinapojitokeza.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Ileje Farida Mgomi amewataka wazazi na walezi kuwajibika katika malezi ya watoto, huku akisema serikali itaendelea kuchukua hatua kali kwa wale wote wanaochangia mimba za utotoni.
Na tumeweza kubadilisha miundombinu mingi kupitia mradi wa BOOST, kupitia mradi wa SEQUIP. Hapa tuna shule moja inaitwa Ileje Girls. Ile shule ilikuwa ni fedha mradi wa SEQUIP, tukaiombea tubadilishe, badala kuwa shule ya kawaida tuweze kupata shule ya wasichana tena ni ya bweni, ili kuepuka na changamoto za watoto wa kike ambapo wanapozunguka huko mitaani wanaweza wakajikuta wanabakwa na mambo mengine.
Samuel Mpogole wa Hope Channel Tanzania.